Waziri Harusi amesema hayo wakati akifungua mkutano wa mwaka kwa wauguzi wa wakunga wa hospitali ya Mnazi Mmoja na Kivunge. Amesema wananchi hivi sasa wamepoteza imani kwa wakunga na wauguzi kutokana na kutumia lugha chafu wakati wanapotoa huduma.
Nyote. Kama tujuavyo, wauguzi na wakunga mna changamoto kubwa katika masuala mbalimbali ya afya ya wagonjwa na wale wote wenye mahitaji katika jamii, na pia kama mlivyoeleza kuwa mna lengo la kuinua hadhi ya taaluma yenu ili kutoa huduma zilizo bora zaidi. Kwa hiyo ni wajibu wenu kutekeleza malengo yenu mliyoyapangia ili kuweza kutoa huduma zilizo imara na nzuri kwa wagonjwa na wale wote.
Mwenyekiti wa ZANA Verenia Rashid amesema uuguzi ni fani inayoheshimika, hivyo kila muuguzi anapaswa kutoa huduma bora kwa wananchi ili wafaidike na matunda ya mapinduzi ya Zanzibar kupitia sekta ya afya.
Hali ya wauguzi na wakunga pamoja na taaluma ya uuguzi ili wauguzi waweze kutoa huduma bora katika jamii. Hivi sasa
Akisoma risala ya wauguzi na wakunga kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, Saidi Mohamed Salum amesema fani ya uuguzi imekuwa na changamoto nyingi ikiwemo uhaba wa wauguzi na kusababisha kutofanya vizuri katika kazi zao. Katibu Mkuu Wizara ya Afya Asha Abdalla amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar itaendelea kutoa huduma bure kwa wananchi na kuwataka wauguzi kutoa huduma bora kwa wananchi wanapofika katika vituo vya afya.
la huduma za afya, lakini pia na mchango wake katika jamii. Na nataka niwapongeze kwamba bado mpaka leo mko imara na kwamba hicho ambacho mnafanya leo ni suala la msingi hasa katika kuimarisha utawala bora katika uendeshaji wa hizi taasisi, kwa sababu taasisi
Nikiripoti Zuhura Mgeni wa ZBC.